Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati, Dr. Khatibu Kazungu ametembelea mradi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka JNHPP hadi Chalinze na kituo cha kupoza umeme cha Chalinze kwa ajili ya kukagua hatua ya utekelezaji wa mradi huo. Akiwa katika eneo la mradi Chalinze mkoani Pwani, Dr. Kazungu ametembelea maeneo yote ya mradi huo na kushuhudia kazi kubwa inayoendelea kufanywa na Wizara ya Nishati kupitia Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Dr. Kazungu amesema kuwa utekelezaji wa mradi huo ambao umegawanyika katika sehemu mbili ambazo ni ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovoti 400 kutoka JNHPP hadi Chalinze yenye urefu wa kilomita 160 na ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Chalinze ambacho kinahusisha ufungaji wa transfoma sita zenye uwezo wa MVA 250, kila moja ni kiunganishi kikubwa katika kuhakikisha umeme unafika pande zote za nchi. Nitaenda kunukuu. Kukamilika kwa mradi huu kutasaidia umeme kutoka JNHPP kufika pande zote zilizokusudiwa. TANESCO msimamieni mkandarasi akamilishe kazi kwa ufanisi, kwani umeme ni maisha na uchumi ambao ukipatikana utafungua fursa za viwanda ambazo zitainua maisha ya mtu mmoja mmoja na kukuza uchumi nchini, amesema Dr. Kazungu. Amesema malengo ya mradi huo ni pamoja na usafirishaji wa umeme 2115 MW utakaozalishwa katika bwawa la JNHPP na kufikisha Chalinze. Vile vile lengo la pili ni kuwa na kituo cha kupoza umeme cha Chalinze kwa ajili ya kupokea umeme kutoka bwawa la JNHPP na kuboresha upatikanaji wa umeme kwenye gridi ya taifa. Ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Chalinze ulianza mwezi Oktoba mwaka 2021 na utekelezaji wa mradi mpaka sasa umefikia asilimia 97.98, huku kazi za ufungaji wa mifumo ya kuendesha kituo zikikamilika, na kwa sasa kituo kinapokea umeme unaozalishwa kutoka JNHPP na kuingizwa kwenye gridi ya taifa.